Haleluya. Zaburi 17:1 inaanza kwa kusema hivi: E Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu. Sijui kama umeomba mpendwa, ni saa 3 tunaenda kulala, tumemaliza masapa, tunataka kulala. Sijui kama umeomba ama bado hujaomba. Kuwa tu mwaminifu kwa Bwana, ambia Bwana, sikia kilio changu. Dunia ya leo mambo ni magumu. Kiamka asubuhi ifike usiku, masaa kama iwe ndio ulale, unaona mke wako, unaona watoto wako, unaona mbuzi yako kwa zizi, ng'ombe yako. Mpendwa, shukuru Mungu, si jambo la kawaida. Things are so bad. Vitu venye zinaenda ni kama zinafukuzwa, zinapotelelea duniani. Shukuru Mungu. Kwa hivyo ambia Mungu jambo wakati unapoenda kulala. Yasiyotoka katika midomo ya hila. Kuna watu wana midomo ya hila, lakini bado wamesimama mbele za Mungu, wanadai ya kwamba wanampenda Mungu na wanampendeza Mungu. Pamoja na yote, hakuna mwenye haki chini ya jua, lakini tujaribu sana kumpendeza Mungu wanadamu. Tujaribu sana kumpendeza Mungu. Si kwamba kuna neema ndio tuendelee kutenda dhambi, lakini tujaribu kujiepusha na kumtenda Mungu dhambi, maana Mungu atakasirika. 2 anasema, hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Hukumu yako na itoke kwa Bwana. Yote yenye wamekusemea, yote yenye wamefanya, wacha Mungu akuhukumu wako. Wamekuzingizia ni ya ukweli, ni ya uongo. Mungu aliye juu, wacha akuhukumu na hukumu ya Mungu, na macho ya Mungu yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijalia usiku. Mchana kutwa tumepita kwa mambo mengi, na mengine Bwana alikuwa anatuangalia aone kama tu waaminifu, wafanyi biashara, wafanyi kazi, Kwa kila kiwango ambacho tumepita. Usilale mpendwa bila kuambia Mungu jambo. Ambia Mungu jambo. Ndio maana niko hapa na kukumbusha, ambia Mungu jambo. Anasema umenijaribu moyo wangu, umenijalia usiku, mchana kutwa. Bwana amejaribu moyo wako, akikuangalia njia zako, ameona kuingia kwako, kutoka kwako, mpaka hii sana hii dakika. Mpendwa, ambia Mungu jambo. Usilale na hiyo uchafu yote, jitakase, jioshe mbele za Mungu. Umenihakikishia usione neno. Una uhakika hakuna neno Bwana ameona kwako? Shukuru Mungu kama Bwana hawezi ona neno lolote lililo ovu kwako. Nimeinua kinywa changu kisikose. Yaani unatunza midomo yako, usimtende Mungu dhambi. Haleluya. Unajitunza wewe mwenyewe, unajitunza. Usimtie malaika wa Bwana kisirani, sija akatembea akaona kituo chako kikichafu akaondoka. Na hii ndio masaa malaika wa Bwana anakuja kutembelea kituo chako. This 9. Saa 3, saa 9, saa 11 malaika wa Bwana anakutembelea. Sikuja akapata uchafu ndani ya kituo chako, akageuka akaenda akakuacha. Wapendwa, tunaishi kwa neema ya Mungu. Usione wewe ni mjanja, usione wewe una akili. Ujui ni mitego ngapi imekupita hapo nje, ujui ni mishale ngapi imetupwa ikipita. Zaburi 100, not 100, 91 anasema kwamba umenikinga na uwele urushwao mchana na mkuki unaorushwa mchana, umenikinga na maradhi yote. We hujui ni mapepo kiasi gani yanakuwa yanakuinda na Mungu anakupitisha hivi. Kwa hivyo shukuru Mungu na umwabudu Mungu na ujitakase, ujioshe mbele za Bwana. 6 anasema nyayo zangu zishikamane na njia zako. Kuna hata wale wenye wanatamani kupotesha njia zako. Sorry. Kuna wale ambao wanatamani kupotosha njia zako, lakini anasema kwamba nyayo zangu zishikamane na njia zako. Nyayo zangu Bwana usiku wa leo zishikamane na njia zako, Mungu wa Israeli. Nikupendeze wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee uliye hai. Hatua zangu ziziondoshwe. Yoshua akaambiwa, Yoshua mwana wa Nuni, Wewe ndiye utakayeridhisha hao wana wa Israeli shamba nililowaahidia baba zao. Mahali mtakapokanyaga nyayo zenu nitawapa kwa urithi wenu. Ambia Mungu chochote ambacho adui anataka kunyang'anya, uzima, afya, amani, kazi, shamba, nini yenye shetani anataka kunyang'anya. Ambia Mungu chochote ambacho umenipa shetani asininyang'anye. Na mpendwa, bila kukudanganya, chochote kilichopatikana kwa Mungu kinalindwanga na Mungu. Kinalindwa na Mungu. Mali yako, kazi yako, uliomba Mungu akakupa kazi, atailinda. Watoto uliomba Mungu akakupa watoto, atawalinda. Kazi uliomba Mungu akakupa, atailinda. Shamba lako ulipata kwa jasho la mikono yako, atailinda. Ni la haki, ni la urithi yeye. Kama ni la urithi litakase, maana huwezi jua lilitoka wapi. Pengine walipigana, wakamwaga damu ndio wakalirithi. You never know. Takasa, takasa vitu vyote ambavyo uko navyo, na Mungu atakase nyayo zako, nyayo zako ziandamane na Bwana na nyayo zako zisiondoshwe. Si mnajua wakanga wanachota nyayo za watu wakienda kufunga hatua zao. I know mnajua. So ni be very careful. Wakati neno kama hili linakuja, linakuja kwa ajili ya mtu mmoja mahali apate kukombolewa na apate kusaidiwa. Ambia Mungu, nyayo zangu ziandamane na njia zako na nyayo zangu zisiondoshwe. Chochote ambacho uko nacho kishikilie, shetani asikitoe kwa mikono yako. Uzima, afya. Kuna kitu cha muhimu kama afya. Wacha wakuibia wenye wataiba, lakini kuwa na afya ya mwili utarejesha vingine. Wapendwa, hakuna kitu mzuri, hakuna utajiri mwingi kama wa afya. Afya. Watoto wako ni wazima, wewe mwenyewe ni mzima, mke wako mzima. Unaondoka mnaenda kutafuta. Inatosha. Inatosha. Mshukuru Mungu kwa hilo. E Mungu, E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Usiku tu. Bwana, nimekuita, ninajua utaitika kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali popote alipo. Bwana, nimekuita maana unaenda kukomboa nyayo za wale waliochotwa nyayo zao. Nyayo zao zitaandamana na njia zako. Nyayo zao hazitaondolewa. Amini na useme amen katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu ni haleluya na amina, na haliwezi kuja hivi hivi na si rahisi. Ni neema tu Mungu ametukirimia jioni ya leo. Kwa hivyo ninasema, e Mungu, nimekuita kwa maana utaniitika. Utege sikio lako usikie neno langu ninalonena kwa ajili ya watumishi wa Mungu mahali popote walipo. Wapendwa, jioni ya leo wanapoenda lala, wapate kusikia ile neno lililotoka katika vinywa hila. Mungu akusaidie. Haleluya. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoae wanaokukimbilia. Na neno la Bwana libarikiwe. Bye bye, good night. Inshallah tuonane kesho. Amen.